Tunamwona Kevin maamuzi ni anakosa, sasa anashindwa kwamba aweze kusimama upande upi, lakini pia penzi lake pamoja na Loveness tunaona kabisa kwamba ni liko matatani. Watu wengi sisi tunatamani tuweze kumwona Kevin akiwa na Loveness, na pia tulitamani tuweze kuona ndoa ya Loveness pamoja na Kevin, lakini Tina ni mtu ambaye ni mtu anayeharibu mipango. Sasa Tina na mpango wake, anampenda Kevin, lakini kumbuka Tina amekuwa ni mtu ambaye hana msimamo katika upande wake, yani katika mambo yake waga hanaga msimamo ambao ulionyoka Tina, lakini kama akikupenda ni mtu ambaye anayependa. Hapa yuko na shoga yake, wanapanga mikakati ya kwenda kukutana na Kevin, lakini kumbuka shoga yake ni rafiki pamoja na Kevin. Huyu mwanadada naye ni kama anamuelewa hivi Kevin. Sasa inakuja kuwa ni hatua ni ngumu sana. Loveness kuna vitu vingi sana anatakiwa aweze kuvumilia juu ya Kevin, kwa maana tunaona kwamba penzi la Kevin pamoja na Loveness ni kama linaenda kufika mwisho. Je, ataweza kuvumilia Loveness? Ataweza kushinda mitihani yote? Kwa sasa hivi Kevin ni kama anamuelewa Tina hivi, kutokana na kwamba Tina kuna itikadi ambazo anamfanyia Kevin, aidha katika msaada aidha katika vitu vingine, lakini pia Kevin naye ni kama mtu anayempa good time sana. Kabla sibonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako kisha share video hii hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu pamoja na update zetu. Tuko hapa kuzungumzia mahusiano ya Loveness pamoja na Kevin. Tunaona kama mahusiano yao kuna watu ambao wanaingilia kati, yani kwamba yasiwepo mahusiano ya Kevin pamoja na Loveness. Lakini watu wengi sana walikuwa wanatamani kumuona Loveness akiwa na Kevin, maisha kabisa ambayo ni really tofauti na movie ambazo zinaenda kuigizwa ama sinema ambazo wanakuwa wanazitengeneza. Tamthilia ambazo wamekuwa wakituletea ni tamthilia ambazo tunaona kabisa kwamba kuna nyakati ambazo wanakuwa wanapitia ni ngumu, lakini wanakuwa wanavumiliana kutokana na kwamba kuna upendo ambao wanakuwa wanaonyeshana. Upendo ni mzito sana, upendo wa Loveness pamoja na Kevin. Lakini kuna changamoto kadhaa ambazo wanakuwa wanazipitia. Hatujajua kwamba Loveness ataweza kushinda vita hii hapa au Kevin ndo ataweza kushinda vita hii hapa. Kumbuka kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Sasa ile movie ambayo bado natafuta, ukiangalia vizuri, kuna huyu mwanadada Tina, yani inaonyesha kabisa kwamba akamkubali mshikaji ambaye ni Kevin, lakini pia Tina naye anaishi nyumbani kwa mama yake. Mama yake pia naye hamuelewi kabisa Kevin, anamwona kama ni kijana ambaye anayetaka kitonga tu, kwamba ni mtu ambaye anataka ganda la ndizi aweze kusaidiwa na Tina ili aweze kujikwamua kimaisha. Sasa bi mkubwa tunamuona kabisa kwamba anaenda kulipinga jambo hili hapa na kama hajaridhia kabisa kwamba je, Tina ataweza kusimama kama yeye kumshawishi Kevin. Kumbuka Kevin ni mtu ambaye akijua jambo waga ni mtu ambaye ana maamuzi yake. Mimi nakuacha na hii hapa, tukutane katika next video tujue ni kitu.